Mabondia Mada Maugo na Dullah Mbabe wametambiana kila mmoja kuibuka na ushindi katika pambano la utangulizi la kuwania ubingwa wa IBF Afrika. Pambano hilo litakuwa la utangulizi kabla ya mabondia Francis Cheka na Gerard Ajetovic kutoka Uingereza hawajapanda ulingoni siku ya Februari 27. Malio Cheto Njedengwa na taarifa kamili.
Ndani ya ukumbi wa sinema Mlimani City jijini Dar es Salaam, mabondia Mada Maugo na Dullah Mbabe wanatambulishwa rasmi na promota J Msangi kwamba watapambana kuwania ubingwa IBF Africa kabla ya wababe wa ndondi Francis Cheka na mpinzani wake Gerard Ajetovic hawajapanda ulingoni katika viwanja vya Leaders jijini Dar es Salaam mwishoni mwa mwezi huu. Msangi anazungumzia maandalizi ya pambano kati ya Cheka na Ajetovic.
Ajetovic pamoja na timu yake tayari wameshatumiwa tiketi za ndege ambao watawasili nchini Tanzania tarehe 24 na ndege ya Emirates saa 7 mchana.
Kisha anawatambulisha Mada Maugo na Dullah Mbabe, na kila mmoja anamtambia mpinzani wake kwamba atampiga katika pambano hilo.
Kama Francis Cheka, Mada Maugo, Thomas Mashali, sijui nani wote walipigwa na Warusi. Lakini mimi nimeongeza kinara kwa kuwatetea mabondia wenzangu wa Tanzania kwa kumsambaratisha yule. Sasa kipigo kile kilichotokea kule ndio kinarudi hapa Tanzania kwa kumsambaratisha Mada Maugo.
Kanda niliyovaa imebeba nguo zake kwa ujumla kwa bei. Kwa maana hiyo nataka kuambia Watanzania kwa ujumla kwamba appearance yangu na muonekano wangu unaonyesha kwamba nimeshashinda game. Kuliko jinsi nilivyovaa, jinsi nilivyo smart. Kwa maana unajua Watanzania kwamba wakubali kwamba King Mada Maugo Junior, mbunge wa Rorya, rais wa Wajaluo wa Tanzania nzima. Nataka niwaambie kwamba game hii nimeshashinda. Tusubiri siku hiyo tuweze kupigana. Kama atashinda ashinde kiwalali, akinishinda nikishinda nishinde kiwalali.
Baada ya tambo hizo, mabondia hao wakataka kuzichapa kavukavu kabla ya kuamuliwa na walinzi wa pambano hilo.
Unajua angalia unaongea sana shit. Hizo dharau hizo.
Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.